Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Kwa majina naitwa Mzee wa Rupo. Angalia Sanga TV, endelea kusubscribe ndani ya Sanga TV. Mimi naangalia Sanga TV, endelea kunicheki mimi nikiwa ndani ya Sanga.
Nadhani katika ile taarifa ambayo walitoa Yanga, walikuwa wamefanya mahesabu yao vizuri mpaka wanakuja kutoa taarifa hiyo. Walikuwa wamekaa vizuri mezani, wamefanya mahesabu vizuri kuangalia timu imeingiza kiasi gani, imetumia kiasi gani, lakini pia katika matumizi moja kwa moja hadi madeni yanakuwa yamelipwa. Kwa hiyo nadhani walikuwa sahihi, siwezi kusema kwamba walikosea katika kutoa takwimu zao. Walitoa takwimu sahihi na moja kwa moja kiwango kilichopatikana kama faida katika klabu ya Yanga, ndio maana tuliona mpaka watu wengi walikuwa wanawasifu Yanga, wanatoa kongole kwa viongozi wa Yanga kwa aina ya uongozi uliopo, lakini pia na matumizi yaliyofanyika katika msimu mzima. Ilikuwa ni jambo la ajabu sana kuona klabu kama Yanga kwa matumizi yao na nini wanapata faida kubwa kiasi hiko.
Kiwango ambacho Young Africans Sports Club walibakiwa nacho baada ya matumizi takriban ya mwaka mzima ambayo ni takriban milioni 500. Unadhani kiwango hiki ndicho ambacho kinasababisha Young Africans Sports Club kusajili wachezaji ambao wanawatambulisha?
Hapana, hiyo sio haiwezi, yani huo utakuwa ni uongo kusema kwamba ile pesa iliyobaki ndio inaweza ikatumika katika usajili. Klabu lazima iwe na ndio maana ya klabu kubwa inakuwa ina vyanzo vingi vya mapato. Kwa mfano, katika klabu ya Yanga wanamiliki social medias ambazo zinaingizia pesa, lakini pia hata wanachama ambao wanaendelea kujisajili wanalipia kadi zao, wanakusanya pesa nyingi, na tuliona katika taarifa yao walioitoa walikuwa wamekusanya pesa nyingi sana kutoka katika usajili wa wanachama. Lakini pia viingilio vya uwanjani, pesa ambayo inapatikana, yani mauzo ya jezi, tumeona usajili unaanza kufanyika lakini tayari jezi zishatolewa na zishaanza kununuliwa madukani, umeona. Kwa hiyo vipo vyanzo vingi vya mapato ambavyo klabu inaviingiza kwa ajili ya kuendelea kufanya usajili. Lakini pia wamefanya mauzo ya wachezaji, tumeona kwa Faisal Salum, lakini pia Fiston Kalala Mayele wameingiza kiasi kikubwa cha pesa ambacho kinaweza kikawafanya wavimbe mtaani kwa ajili ya kufanya usajili.
Unadhani mapato ambayo Young Africans Sports Club kwenye masuala ya jezi na mapato ambayo yanapata Simba Sports Club kwenye masuala ya jezi, utofauti wake unachangiwa na kitu gani?
Utofauti wake ni uwekezaji tu, uwekezaji katika jezi, kwa sababu tumeona Simba juzi wamemtambulisha na wamefanya ile partnership kutoka kwa Vunja Bei kwenda kwa Silent na Sunderland. Sunderland ni wameweka mzigo mkubwa wa pesa kwa klabu ya Simba, karibu bilioni 4, umeona. Kwa hiyo uwekezaji ndo unakuja kuchangia utofauti uliopo katika mauzo ya jezi.
Transformation ya Simba Sports Club kwenye upande wa jezi imeonekana ikikua sana, kutokea kwenye milioni mpaka wakaja na Fred Vunjabei ambaye yeye kwa mwaka mmoja alikuwa analipa shilingi bilioni 1, na saizi Sunderland is the only one, mkataba wa mwaka mmoja yeye analipa bilioni 2 kwenye jezi. Young Africans Sports Club imekuwa ni tofauti ambao hata milioni 500 wanashindwa kuipata kuhusiana na masuala ya jezi kwa msimu mmoja. Unadhani labda kitu gani ambacho kinapelekea utofauti huu mkubwa?
Ya, kama nilivyosema mwanzo, uwekezaji na focus ya klabu, aina ya viongozi waliopo na malengo walionayo katika klabu. Of course jezi zinanunuliwa sana, yani jezi zinanunuliwa sana kutokana na quality kwanza yenyewe ya jezi jinsi ilivyo. Umekuwa ni ushindani mkubwa kwa sababu mwanzo tuliona Simba walikuwa wamewekeza kiwango kikubwa sana cha pesa katika jezi. Baadaye Yanga wakaja wakawapiku baada ya kuingiza karibu bilioni 2 na hivi katika msimu uliopita. Sasa yani imekuwa ni kama ushindani fulani uliopo kati ya Simba na Yanga katika mauzo ya jezi. Kwa hiyo Simba sasa hivi wamekuja nao pia wamewapiku Yanga, wamekwenda pale kwa Sunderland wamepata bilioni 4. Kwa hiyo nadhani ni ushindani tu uliopo na wao viongozi wanaona, na usishangae kesho Yanga akaja na mwekezaji mwingine ambaye atakuja katika masuala ya mauzo ya jezi akaweka bilioni 5, kesho kutwa Simba akaja na mwingine akaweka bilioni 6. Hivyo yani katika ushindani tu wa soko.
Nadhani inaweza ikachukua muda gani kufikia kiwango ambacho Simba Sports Club wanakipata kwenye jezi kwa upande wa Yanga?
Ni Yanga wenyewe ambao wataweza kuliprove hilo kwa sababu siku zote mwekezaji anapokuja katika klabu anakuwa anaangalia malengo ya klabu, lakini pia na faida ambayo ataipata yeye kutokana na ile biashara ambayo anakuja kuifanya, kwa sababu mpira sasa hivi ni biashara. Kwa hiyo Yanga wao wenyewe wakireprove hilo kutokana na performance yao, lakini pia kwa sababu Simba amepata kiwango hicho kikubwa sana. Kwa mfano Mbet wameweka pesa nyingi katika klabu ya Simba, lakini pia Sunderland wameweka kiasi kingi cha pesa katika jezi. Kwa sababu gani? Simba yeye mwenyewe ameweza kuapprove kwamba anaweza kuenda akafika mbali na akawatangaza. Umeona, anaweza akafika mbali akawatangaza katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Tumeona katika misimu kadhaa anakwenda mpaka hatua ya robo finali. Yanga ni msimu huu tu ambao umemalizika ambao wameweza kufanya vizuri kufika hatua ya finali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo Yanga nao kama wakiweza kuendeleza kiwango kile ambacho ilicho nacho, mimi nadhani moja kwa moja wawekezaji watakuja na watawekeza pesa nyingi sana.
Unadhani Young Africans Sports Club wanaweza wakapita mauzo ya jezi ya msimu uliopita ambao waliuza takriban milioni 337 kwa msimu huu mpya?
Ya, una uwezekano upo kwa sababu mashabiki wa soka sasa hivi wamekuwa kuna kama ushindani. Yani leo shabiki wa Yanga akimwona shabiki wa Simba amevaa jezi, naye kesho anataka aenda kanunue jezi ya Yanga ivae, yani kama kutambiana tu mtaani. Kwa hiyo hiyo ina yani ushindani huo ndo unakuwa pia una faida moja kwa moja katika klabu katika mauzo ya jezi. Kiwango cha walichokiuza cha jezi Yanga msimu uliopita kimekuwa kikubwa zaidi ya msimu ule ambao ulipita. Kwa hiyo msimu huu pia kuna uwezekano mkubwa kwa sababu bado ligi haijaanza na watu wanapokuwa wakienda uwanjani kuitazama timu yao ndo waga mauzo ya jezi yanakuwa makubwa zaidi. Kwa hiyo ligi ikianza nadhani watu wataendelea kununua jezi kwa sababu mpaka sasa hivi jezi zinaendelea kununuliwa. Yeah, inaweza ikafikia kiwango hicho.
Gharama za usafiri wa Young Africans Sports Club msimu uliopita ziligharimu. Yako kwenye tamasha hili la siku ya Mwananchi, kilele cha Mwananchi ni yapi?
Nadhani soka letu sasa hivi limekuwa, soka la Tanzania limekuwa, yani hilo ni jambo ambalo halipingiki. Na tumeona katika misimu kadhaa Simba na Yanga zimekuwa zikiwa na kuna Simba Day, lakini pia kuna kilele cha wiki ya Mwananchi. Wamekuwa wakileta vilabu mbalimbali kwa ajili ya kucheza, kuchagiza ile tamasha lenyewe. Msimu huu Dar es Salaam Young Africans wamewakaribisha Kaizer Chiefs kutoka South Africa, ambao nadhani ni klabu ya renki ya juu ambayo ni kipimo sahihi kwa wananchi. Dar es Salaam Young Africans watapata kipimo sahihi kuelekea katika mashindano ambayo yanawakabili katika msimu unaofuata 23 24. Na Kaizer Chiefs ni klabu ambayo watu wengi wanaifahamu. Walikuja hapa Tanzania, walicheza na Simba, lakini pia walicheza na Simba kule South Africa. Wana wachezaji wazuri, yani ni timu ambayo ina wachezaji, kwanza kuna wachezaji kutoka Ulaya wako pale, wanacheza vizuri, wachezaji wakubwa, majina makubwa yako pale. Kwa hiyo nadhani expectation yangu ni kwamba Yanga watapata kipimo sahihi cha kuwapeleka katika msimu ambao unafuata.
Kaizer Chiefs ni timu sahihi kwa Young Africans Sports Club kucheza nayo kwenye kilele chao, ikiwa inashika nafasi, imemaliza msimu uliopita imemaliza nafasi ya 5 nchini South Africa.
Kaizer Chiefs yani hatuwezi tukazungumzia msimu mmoja ambao umepita kwamba imeishia katika nafasi ya 5 ikawa ni sababu ya kutocheza na Yanga. Hapana. Ni kipimo sahihi kwa Yanga kwa sababu katika misimu kadhaa wameweza kuonyesha kwamba wana kitu na ni timu kubwa. Wamecheza klabu bingwa Afrika, walicheza kombe la shirikisho, walifika juu sana katika klabu bingwa, katika kombe la shirikisho waliweza kucheza fainali, lakini pia klabu bingwa wameweza kucheza fainali. Kwa hiyo ni timu ya hadhi ya juu ambayo Dar es Salaam Young Africans wanastahili kucheza nayo na ikawa kipimo sahihi kwao.
Benjamin Estadiola, unadhani itajaza watu zaidi ya 60,000?
Uwanja ule ni mkubwa na unachukua mashabiki wengi, la tumeweza kuobserve katika miaka iliyopita katika kilele cha siku ya wiki ya wananchi, lakini siku ya Simba Day mashabiki wamekuwa wakijitokeza kwa wingi sana, na tarehe 22 mimi na uhakika uwanja utajaa kwa sababu mashabiki wa Yanga wana uchu wa kuona utambulisho wa wachezaji wao kama ilivyokuwa desturi yao, lakini pia wana hamu ya kuitazama mechi yenyewe Ambao wanakuja kucheza na klabu kubwa kama Kaizer Chiefs, lakini pia wanataka kuangalia performance ya wachezaji waliowasajili kama kina Skudu, umeona. Kwa hiyo na nadhani yani hilo litachagiza sana wa mashabiki wa Dar es Salaam Africans kujitokeza kwa wingi katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Asante sana, mpaka wakati mwingine.